Mkoa ametoka Morogoro, amekuja kuwasalimia na kuwaona kwa mapenzi mema, lakini hasa kilichomleta, anaridhishwa sana na utendaji wa kazi unaofanywa na mkuu wa wilaya ya Mvomero.
Utulivu uliopo Mvomero si kawaida yake kwa wakati huu. Mvomero ilikuwa ni sehemu ya migogoro kila wakati. Kwa kuwa kunaonekanika sasa hivi kuna utulivu wa hali ya juu, hebu twendeni tukaongeze nguvu, tuone kwamba hata yule atakayekuja kujichomeka baadaye kuja na dhamira ya kutaka kuchafua mazingira ya Mvomero, kuwe kuna wepesi wa kuweza kumbaini mapema kabla hajafanya. Kwa sababu Mvomero sasa hivi ina amani, ina utulivu wa hali ya juu, lakini hizi zote ni harakati na ushirikiano uliokuwa nao kati yako na wananchi wako.
Sawa sawa. Sawa
Nilitamani hata siku moja tuitishe kikao cha viongozi wa dini mbalimbali,
sawa sawa.
ambapo katika kile kikao cha viongozi wa dini mbalimbali tutarejea pale, tutakuwa na wachungaji, mapadri, maaskofu, lakini tutakuwa pia na wazee wa mila, machifu. Alafu tuje tukae tuzungumzie tu changamoto zinazotukabili katika maeneo yetu. Mfano kumekuwa sasa hivi katika baadhi ya maeneo kumekuwa na changamoto nyingi ndogo ndogo, lakini changamoto zile ukizifuatilia kiundani utakuta zilikuwa hazina sababu ya hata ya kuhusika DC wala mkurugenzi wala chombo chochote cha serikali. Wenyewe wangeweza lile jambo kukaa wakalimaliza. Kuna fursa nyingi wakati mwingine zinakuja tunashindwa kuzitumia. Inawezekana wakati mwingine ni mawasiliano. Mfano, tunakuwa na ibada sisi ya kuchinja kila mwaka,
Eh,
ambayo ibada ile miaka mitatu minne iliyopita walipata fursa ile wenzetu waliopo Mpwapwa na Kongwa.
sawa sawa.
Lakini wale Waturuki wanapoingia katika nchi hii wanahitaji kutoa misaada, sio kwa Waislamu, wanahitaji kutoa misaada kwenye jamii ya Kitanzania, na wenyewe huwa wanahitaji wanapokuja huku wawapate watu watakao waomba, ili wanaporudi kule kwao wafikishe taarifa za kwamba pamoja na kazi tuliokwenda kuifanya, lakini Watanzania wametuomba jambo hili.
Nakushukuru sana kwa namna ambavyo umewiwa kunifuata leo ofisini kwangu hapa. Hii ni jambo la kipekee sana umenipa, na mimi sijui niseme nini, lakini kipekee nakushukuru kwa huu upendo ulionionyesha leo asubuhi ya leo kuja hapa wilayani. Lakini sie wana Mvomero tunasema asante kwa sababu wewe ni shehe wetu wa mkoa. Una wilaya 6, 7, leo imekupendeza kuamka wilaya Mvomero, na imekupendeza pia kuja kututia moyo sisi viongozi wa wilaya ya Mvomero na kutuambia kwako ambayo unatamani uyaweke vizuri ili tuweze kwenda vizuri zaidi ambapo tupo. Tunashukuru sana. Lakini niendelee kushukuru uongozi wa BAKWATA kwa namna unavyofanya kazi na serikali ya wilaya ya Mvomero. Tunafanya kazi vizuri na nyie. Nafikiri sio mara ya kwanza kukutana, tumeshakutana vikao vingi kama ulivyosema, na tumekuwa tukishirikiana sana kwa karibu katika shida na raha, wote tunashirikiana. Na mie kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais ngazi ya wilaya nasema asante sana, BAKWATA inanipa ushirikiano mkubwa na taasisi zingine za dini pia zinanipa ushirikiano mkubwa. Haya matunda unayoyaona haya uliokuwa unayasema, utulivu unapatikana mkubwa, ni kwa sababu mpo, mnatusaidia, mnatuombea. Tunafanya katika haya uliyoyasema Sheikh, haya mimi nimeyapokea na ninakwenda kuyatekeleza mara moja kadiri itakavyowezekana, itakavyompendeza Mungu, kwa sababu kikao cha pamoja ni kikao muhimu sana. Tunafanya mazuri, tunaenda nayo, lakini hili ulilolisema umeniongezea tena njia ya kuweza kufanya, njia nyingine ya kufanya vizuri zaidi ambavyo nafanya. Na ni kuhusiana na swala la fursa, nakubali fursa zipo nyingi Sheikh kabisa. Na nikiri kuna hili pungufu ambalo limejitokeza la wageni kufika. Wanafanya misaada mingi Sheikh, kama ulivyosema, mikubwa sana. Lakini kweli tulikuwa tunakosa hiyo uunganisho. Kwa sababu unakuta tu tayari wamefika, wanaomba kibali, wanakwenda kuchinja. Sasa kumbe nimejifunza hapa, Tukitumia hiyo fursa vizuri kadiri ulivyosema, tutaweza kupata mazuri zaidi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.